Na mtazamaji, nafikiri wakati umefika tuweze kuendeleza pale ambapo walianzia wenzangu siku ya Jumamosi. Lakini kwanza kabisa kabla ni walete nimkaribishe tu Bi Msafwari, kaunti ya Mombasa. Ukimwangalia Miriam wa Migomba kitambo, tukisoma katika vitabu tunaambiwa tuko Kizimkazi Mkunguni au Kizimkazi Mtendeni, lakini ndio Kizimkazi Zanzibar ambayo yuko kule katika sherehe ambazo zimeweza kukutanisha marais wawili, Samia Suluhu Hassan na mwenzake wa Zanzibar, katika tamasha ambazo zinaendelea. Atatupasha mengi zaidi kule, lakini hapa Benjamin Zulu umesema mada inanihusu mimi.
Lulu ndiye anitia katikati pale.
Aha. Ehe.
Lakini ni kweli yatuhusu sote, kwa sababu tutazungumzia ni njia gani ambayo si ya kivita ya kujipatia security, yani ambayo hutahitaji kuogopa kama huyu ataondoka ama atacheza na kule nje. Utafanya nini kwamba kama umeteka moyo wake? Na tukasema akishakuleta kwa maisha yake katika ndoa ama mahusiano, amekupatia undani.
No.
Sasa wewe mtazame kwa mambo ambayo dunia haiwezi kaiona. Unaweza pata kwa mfano kiasi cha chumvi, jambo ndogo kama ile, ama kiasi cha sukari mtu apendacho katika chai, ama yale mambo ambayo unayapata, unampata tu ukijipa muda umsome kama ulivyosoma chuo kikuu na ukuje uhitimu kama mtu ambaye una shahada ya juu ya kumwelewa huyu mtu.
No.
Utampenda kwa njia ambayo hatapata mahali popote duniani. Sauti hiyo anayopenda, kumwelewa hisia zake ziko vipi, ni wakati gani anahitaji jambo gani. Ukijituma vile utakuwa umejipatia kile tunaita kwa kimombo monopoly, kwa sababu dunia haina wakati wa kusoma watu.
Aha.
Na sijui naweza changia ama
Changia kabla tuende kwa Miriam.
tuende kwa Miriam. Nafikiri ukilinganisha, mfano ukitaka kinywaji ambacho ulikuwa ni kinywaji bora, miaka nenda miaka rudi, utakuta kipo kinywaji bora, lakini kinywaji bora kila mwaka kinajaribu kujiongeza, si kwa sababu ni bora kinabakia vile vile. Ni kama mkate bora unajaribu wakati mwingine labda pengine mfuko wake ndio unabadilishwa, ladha bado ni ile ile. Wakati mwingine wanapokata zile slice wanakisha moja na kuwa nyembamba inaletwa katikati. Yani kuna namna ya kwamba wanajaribu ili mradi tu yule anayenunua aone kuna ule utofauti. Lakini huwezi sema kwamba wewe uko namba moja na ukabakia vile vile, kuna uwezekano bidhaa zingine zikija zikakupita. Nafikiri ndio hali halisi kwa wanandoa. Kila mtu sharti ajiongeze, mume ajiongeze, mwanamke pia vile vile ajiongeze, kimtazamo wangu. Lakini ukisema
Mke ajiongeze.
nafikiri Miriam ametia tiki, nimpe nafasi aendelee. Miriam, tuendelee.
Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa Kizimkazi. Lakini pia nimepata nafasi kubwa sana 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 ya kuweza kufanya vipindi mbalimbali kwa hapa Kizimkazi na kuweza kuhudhuria katika tamasha hili. Lakini jana kulikuwa na ile tamasha la taarabu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na mimi niko hapa Kizimkazi na Mungu akijalia kesho ndio inafungwa. Na ilikuwa furaha yangu kubwa nifanye programu hii nikiwa niko huku Kizimkazi. Hata ukiangalia nimevaa kanga ya sutu, yaani nimevaa Kizanzibari yenyewe kabisa. Lakini tukiachilia yote, unasema siku zote unayempenda utamlinda, unayempenda utamtengenezea thamani, iwe mwanamke iwe mwanaume. Unayempenda utamjali. Ni sawa sawa kama Rashid ulivyosema kwamba leo hii tunaweza tukapata product ya mwaka mzima, lakini product ya mwaka mzima inawezekana watu wakawa wanakula, unasema hii miezi mitatu nitabadilisha, lakini baada ya miezi mitatu pia nitabadilisha, lakini mpaka inafika mwaka kitu ni kile kile, lakini ladha ni tofauti. Wanasema siku zote kwenye mapenzi hakuna mazoea. Kwenye mapenzi siku zote kila mtu wa kwako utamuona ni mzuri na utamuona ni mtamu, na upaswi kumtolea kasoro kama ambavyo alivyosema Benjamin. Kwa hiyo na mimi napita naongezea hapo hapo kwako Rashid, tutengeneze kumthamini mtu na kumjali mtu, ndio kitu ambacho muhimu na ndio kitu ambacho ni kizuri.
Bila shaka nafikiri amegonga ndipo. Tuende kwake kwa Bi Msafwari. Ili asiondoke, nafikiri jukumu kubwa lipo kwa wanandoa wenyewe, kila mtu achekeche upande wake kadri ya uwezo wake.
Sasa unachekecha vipi?
Ni kweli kabisa Rashid, na pia labda kwa upande wangu kile ambacho ningependa kuzungumza, kuna tabia ile, kwa mfano mume ameingia nyumbani na labda yule mke wake alikuwa na mgeni mwanamke mwenzake, labda amekuja kumtembelea.
Kuna hii habari ya labda amekuja kumtengeza nywele. Ningependa kumwambia mama yote aliyeolewa, wakati mume wako anaingia, huo si wakati sahihi wa wewe kutengezwa nywele. Ukielewa kwamba ni time yake ya kuingia, kwa mfano ni time yake ambaye amefika nyumbani, elewa hiyo ni time yake yeye na wewe. Sasa hata kama kulikuwa kuna mgeni wa aina yote, ni yule mgeni akupatie nafasi kwa ajili ya mume wako ameingia, ili ukaweze kumhudumia mume wako. Lakini kuna watu wengi, kuna wanawake wengi huwa hawaelewi kwamba mume akiingia, kama uko na wageni wanawake wenzako wako na right ya kukupisha ili ukaweze kuongea naye, ili ukaweze kumwandalia chakula. Kwa hivyo nasema kwamba ikiwa unamwona labda hapo nyumbani kwenu mnakaaga na wageni wale wanakuja kila mara, hawaondoki, wako nyumbani kila mara, mume ameingia, uko na right ya kumkaribisha yule mume na kuelewa kwamba hana mahali pengine pakula ni hapo nyumbani. Uelewe hata kama utawaandalia, lakini yule mume mpatie heshima yake, ukijua kwamba yule ni mume na yule ndio mtafutaji, akaweze kupewa kwa njia ya kipekee yake. Hata kama kuna wale ambao wako pale nyumbani, elewa kwamba yule ni baba watoto wako na elewa kwamba yule ndio mtafutaji. Nikisema mtafutaji, najua hata we unatafuta, lakini kusema ule kweli kwa mume huwa iko na uzito, na ikiwa yule mume anajielewa yeye ni nani katika ile nyumba. Manake nikisema ni mume, naimaanisha kwamba mume anayejua majukumu yake kwa ile nyumba. Kama ni chakula, elewa upeleke, utapokelewa na utaandaliwa kwa njia ile ambayo nimezungumzia.
Na labda pengine Benjamin nitakuuliza swali kwa sababu kuna kitu amekizungumza Miriam na pia Bi Msafwari akizungumza, tukizungumza kuhusu nini kitafanyika ili mtu asiende nje. Nafikiri katika ndoa naomba watu wawe marafiki. Lakini ule marafiki, ule urafiki usipitilize. Ukipitiliza mtakosa kuheshimiana, na msipoheshimiana ndoa itakuwa ina kila mtu yani haitamani tena. Kuna watu ambao wanaishi kwa utumwa kwamba mume lazima afanye hivi, mke lazima afanye hivi. Ndoa pia inayumba. Lakini tuje katika ile kuishi kwa kirafiki. Mipaka ya urafiki ni ipi? Maana kuna mtu wakati mwingine anaishi na mtu sema amenizoea sana mpaka nikimwambia kitu ni kama aniamini. Yaani mmependana sana, mwaishi vizuri, lakini
Akisema jambo walichukulia kiutani tu.
sijui kwa nini anacheka mtangazaji. Hii ni fursa ya kuendelea kuchangia.
Sasa ati inawezekana tukawa marafiki na tuna mapenzi ya kweli, lakini pia tuna heshima ambaye hatujaleta uzoefu wa kwamba huyu namfahamu, achana naye, hata yasema nini. Katika Biblia kuna mfalme alitumana bibi yake aje amuonyeshe kwa wageni wake. Akiwa katika furaha kule, bibi akasema siji. Na hapo ndipo talaka ilianza.
Wajua kwa nini nakizungumzia? Kwa sababu inaweza kuwa una tabia ya kujipigia viatu vyako rangi mfano, ama una tabia ya kujiandalia chakula kwa sababu umezoea, na si kwamba mke wako akuandalie. Lakini ile siku kamwambia niandalie, anashangaa kwa sababu si mazoea. Anashangaa, mbona leo?
Na ni kweli kuna vijimambo ambavyo huwa katika wanandoa, katikati ya wanandoa. Ati kwa kawaida Rashidi huweka socks zake pale. Na kawaida huwa atumani nichukulie.
Naam.
Lakini akatumana nichukulie. Ati Rashid, nafikiri inawezekana ndoa ya kweli ama mapenzi ya kweli yana viwango kama vitatu. Kwanza, mnapendana kama marafiki. Pili, mwapendana kama ndugu na dada. Hata bila hisia, kuna vile unaweza linda ndugu yako sana. Bila hisia, bila mchangamko wa kimapenzi waweza kumlinda. Kisha kiwango cha tatu ni kama wapenzi. Wapenzi ndipo kuna mchechemko ule, ile furaha ile, na hiyo ikiisha huwa mnabaki kile tunaita logistics. Ni kama nyumba yenu nyumbani ni kama clearing and forwarding. Fanya jambo lake tu anaondoka, fanya anaondoka, mwapokezana tu, hakuna hisia. Mimi nasema hivi, ukitaka muondoe, uweke kusingie mazoeano na heshima isipungue, jikumbushe nafasi yako katika maisha yule mtu na maneno unayomzungumzia nayo, na isikuje katika ile kupokezana kifuraha. Ukiniumiza kihisia haujali, ukiniumiza na ukose kunisikiza nitabaki na uchungu. Kesho uniumize tena ukose kujali, nibaki na uchungu tena. Alafu ukiniumiza kidogo kidogo hivyo na mimi nitaanza kulipuka.
Nafikiri pale ndipo heshima hupungua. Kwamba tunapokuwa katika mchezo na furaha, sijali kama nimekufanya ukahisi vibaya. Kwa hivyo ukitaka heshima isipungue, jali hisia zangu. Ukiona kama jambo ambalo sijafurahia, wachana na michezo kwanza, njoo useme mbona kwani pale nimekugusa, pole, sikunuia.
Naam.
Mjali hisia zake.
Na bila shaka tutaka kuchangia kabla tuende kwa Miriam ama una maoni nataka.
Tuendelee, tuende kwa Miriam.
Asante kwa Miriam. Na Miriam, labda pengine kwa kuchangia, kwa sababu kuna ukizungumza mada kama
Unajua kuna kitu kimoja mimi nataka kuzungumza kwamba mkiwa ndani ya ndoa ama mkiwa ndani ya uhusiano, kuna kitu kimoja kinaweza kikaharibu kwa mwanaume ama kwa mwanamke. Unajua, usiwe muongo. Ukiwa ni muongo na ukagundulika ni muongo, hii pia inapunguza kasi. Unaweza ukafanya vitu vyote ambavyo tunavyovizungumza hapa, lakini ukiwa ni muongo inapunguza kasi ya mapenzi. Na vile vile kuna uongo ambao unaniongopea dhahiri na ujua, lakini hautoki nje ya ndoa ama hautoki nje ya uhusiano ambao mko nao. Lakini kuna uongo ambao unaweza ukavunja mwanamke, ukashangaa ukaona hata ukimwambia natoka akakuitikia sawa, ukamwambia anarudi akakwambia sawa, hata asifanye chochote kile, mwanaume unabaki kama ni mwanaume kama ni mwanamke unavunjika moyo, unasema mbona sasa siku hizi mke wangu hana kelele kama za mwanzo? Kumbe ameshachoka na yale matendo ambayo unayomfanyia. Unajua, tunapozungumza haya, kuna wanawake, kuna wanaume wanatekeleza yote ambao wanatekeleza, lakini inafika mahali wale wenyewe ambao wako ndani ya uhusiano, nazungumzia ndoa ama uchumba, kuna mmoja anamvunja moyo mwenzie. Rashidi, tuongee ukweli. Kuna wanawake wanafumania mwanaume mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, amenyamaza kimya, amekuacha. Kila unachomwambia anakuambia sawa, ndio. Muogope huyu mwanamke ama muogope huyu mwanaume.
Sana.
Kwa hiyo katika kulinda haya tunayoyazungumza, na ndio maana kuna wanaume wanajua kabisa mke wangu ana tatizo ambalo la kihospitali, lakini leo hii atamani wala hataki mke wake ajue, mke wake anajua kabisa kwamba hapa mume wangu anachokifanya, lakini anatengeneza yale mahaba ambapo ule moyo, kuna watu tumetofautiana kwenye mioyo ya kupokea. Kuna mtu mwingine akipokea anaona ni kawaida, kuna mtu mwingine akipokea anaumia. Kwa hiyo inafika hatua kwamba kitu ambacho kinachovunja moyo kwa kweli ni uongo, uongo ambao kuna ukweli ndani yake, uongo ambao hakuna ukweli ndani yake. Katika haya yote tunayoyazungumza, tutafika mahali kwamba mke amheshimu mume na mume amheshimu mke kwa yale ambayo anayoyahitaji, na kwa mume yale ambayo anayoyahitaji. Itafika mahali, mnafika mahali kila mmoja anafurahia ndoa yake na kila mmoja anafurahia uhusiano wake. Lakini pakiingia kitu kidogo tu, ndoa haitaki dosari. Ikiingia dosari ndoa, uelewa hiyo inakuwa tena sio ndoa. Kuna mmoja kila mara atakuwa anaumia, anaweza mimi nakwambia ukweli Rashidi ama Lulu na mtazamaji, kwa wanaume ambao waliofumaniwa na wake zao, kuna siku utakuta mwanamke anacheka leo, anasema mke wangu leo ana furaha. Kuna siku hata hujamfanya chochote, lakini akifikiria yale matendo uliyomfanyia anapoteza mudi yote. Unamkuta ghafla amenuna. Mke wangu mbona jana nimempa pesa, mke wangu bwana jana nimemnunulia gari, mke wangu jana nimempeleka kala ice cream. Lakini akikumbuka alichokiona kama ni kwenye simu ama alichokisikia, kiukweli huwa kinavunja moyo kwa baadhi ya wanawake ama kwa baadhi ya wanaume.
Na Rashid, tumeongea kuhusu heshima, lakini naona jumbe ni nyingi, labda Bi Msafwari aweze kutusaidia na hili.
Naam.
Anasema mnasema ndio kila mtu amheshimu mwenzake, lakini anasema wanawake wetu siku hizi wanakupa ripoti, hawakuombi ruhusa.
Wana?
Wanatoa ripoti lakini ruksa hapana.
Ripoti ya kwamba yani aombe ruhusa.
Ile naomba kwenda mahali fulani.
Kwa kweli kwenye nyumba ni kuomba kwenda, nafikiri ni kila mtu, si kwamba ni mwanamke anatoa ripoti pekee yake, hata mume pia anatakikana kumwambia mwenzake. Unauliza kama itawezekana kwenda mahali fulani. Kwa mwanamke sana huwa tunaomba, unauliza naomba nitaenda mahali fulani, mwenzako akwambie ni sawa. Lakini kwa waume wengine, wako wengine hutoka tu hasemi kama anaenda wapi, alafu inakuwa ati ni tabia yake, lakini tabia ni mbaya.
Watakana umwambie mwenzako ninaenda mahali fulani. Okay, sisi tumepatiwa sijui ni unyonge fulani mpaka mtu unakuwa kwamba useme ninaomba, kwa ile heshima unayempatia mwenzako, nitaomba. Na kama hivyo ndio inaleta furaha kwa nyumba ni sawa, ninaomba kwenda mahali fulani ni sawa. Lakini kuna mahali pa kwenda kuabudu, pale si mahali pa kuomba. Labda pale mahali unaomba kwenda ni mahali kama harusini, labda mnaenda na wenzenu, utaenda kuchelewa pale mahali. Wewe pale mahali ni mke wa mtu ambaye yule mume lazima ako na wivu na mke wake. Hapo lazima mke useme ninaomba kwenda mahali fulani, mume wangu utaniruhusu, tena kwa sauti ya upole. Ile ndio heshima. Sisemi kwamba yule wewe hapo unaonekana kwamba unaomba ruhusa, wewe ni yule ni mdosi wa aina gani. Ile heshima yenyewe ikiwekwa mwenyewe utafeel kwamba mume wangu naomba kwenda mahali fulani siku fulani. Ile ni heshima. Lakini mkifikia pale mahali ya kwamba huyu anaenda kivyake, huyu anaenda kivyake, ile ndoa haina heshima.
Haina ladha kabisa.
Watu huwa wanaambizana, hata kama ni mume uko na right ya kumwambia mke wako, mke wangu naenda mahali fulani, lakini si kutoka tu uende kama hujasema unaenda wapi.
Na Benjamin Zulu, Unaweza lizungumziaje? Maanake Miriam amesema kwamba kuna ile kwamba kuambiana ukweli, amesema heshima, na kuna wanaume wanaamini kwamba ili asitoke nje ni aoneshe mapenzi ya kupitiliza
Ama pesa.
ama hela pia vile vile.
Wanatumia pesa.
Ukiweka hela katikati yenu, kuna wengine wana hela kukuliko wewe. Ukileta ikuwe transaction ama ile mpokezano, utapitwa hela na wengine. Jambo ambalo unaweza pea mwanamke wako, mke wako, mpenzi wako, sana sana kama mwanaume, na uwe na kipaumbele, akuweke mbele kwa kila jambo, ni kumpenda kihisia. Hata wale wanajiita boss lady huwa wako na girl, msichana mdogo ndani yake. Kuna mapenzi ambayo mwanamke apati kazini, hata apati kwa girlfriends wake, hata apati mahali popote pale, na inaitwa affection. Hii wote wanaifahamu, awe hata na cheo kigani.
Siku hizi wanasema wanaweza anapatikana tu.
Ndio, mtu anaweza iba akitaka, lakini kuna jambo ukimfanyia wewe, kama atakukosea atajuta.
Naam.
Hivyo ndivyo namaanisha. Yaani hii ndio inaweza kukupatia kipaumbele sana. Jambo la kwanza, uangalie nini kinaweza kumfurahisha, nini kinafanya aondoke katika stress za kikazi na za dunia, na nini kinafanya akija nyumbani aweze kuliwaza kupumzika, ati amekuja kwa rafiki yake.
Naam, bila shaka mimi nitamalizia na falsafa moja. Wakati labda pengine kwa nataka kuoa, kuna mtu alinipa mifano miwili. Kuna yule ndama yule anapokuwa ako zizini huwa atulii, anarukaruka kila mahali. Sema ndama unapomwona kama amezaliwa. Akasema mke anatakana awe namna hii, ni mtu mtukutu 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 akiwa na mume wake.
Wakurukaruka.
Na akanipeleka kwa mbwa, akaniambia mbwa anapocheza na watoto wake huwa anawang'ata wale watoto, lakini yule anayeng'atwa haumii. Anasema ni mume ataka namna hii, anachokifanya kwa mke wake kisiwe maumivu, iwe ni raha. Manake wale ukiwaangalia dhani kwamba wanaumizana, lakini wale wanafurahia. Kwa hiyo kwa mume wako na mume asihisi maumivu, japo kwa watu wa nje waone kama kuna maumivu. Na kwa mwanamke design ya ndama, situlie kidogo tu,
Aruke ruke. Lakini mmoja hapa mwisho amesema mbwa ni mbwa, hata ukimpaka rangi haiwezi kuwa kondoo.
haiwezekani. Nategemea sema mbwa ukimjua jina kusumbui.
Kwa heri mtazamaji.